For example, tukija ukiangalia hapa chini check top 100 performance for the past siku 90 zilizopita, tunaona kuna coin hapa ina performance ya asilimia 6,000 na zaidi ya 6,000, ikiwa na maana kwamba kwa mtu ambaye aliinvest 100,000 hapa angekuwa ametengeneza milioni 6, zaidi ya milioni 6 katika hii specific coin hapa. Tunaiona specific coin hapa, na sio hiyo tu, kuna zingine. Mfano inayofuata hapa. Mambo vipi wadau? Leo tunaenda kutengeneza video hii, tunazungumzia potential ambayo inaweza kupatikana mtandaoni kuhusu hizi cryptocurrency. Unajua cryptocurrency ni sarafu za kimtandao ambao kama kijana tunaweza haitakiwi tuipuuzie. Ukiinvest hapo kiasi fulani cha pesa, kuna potential kubwa kwamba ukainvest kiasi kidogo cha pesa na uka make profit ambayo ni kubwa kuliko ambavyo ungeinvest katika traditional places kama kwa hapa nchini kama DSE au ETT. Kwa kwenye cryptocurrency kuna potential kubwa, lakini kabla hatujazungumzia kuhusu cryptocurrency, kunazungumzia altcoin. Ukisema altcoin tunamaanisha ni crypto nyingine zozote isipokuwa Bitcoin. Sasa hizi altcoin zina potential ya ukuaji kubwa compare na Bitcoin ambayo kwa sasa tayari ishakuwa kubwa, ishakuwa popular. Kwa hizi zingine ambazo kila mwaka zinachimbuka cryptocurrency nyingine ndogo ndogo zinakuja kwenye market, nazo zina potential. Lakini kabla hujafanya decision ya kwenda kujua ununue cryptocurrency ipi au crypto aina gani, kuna simple analysis ambayo unatakiwa uifanye. Mimi nitaigawanya katika makundi mawili. Kwanza, kabla hujaanza kuangalia charts, na nyingine tutakuja kuendelea hapa mbele hii video baada ya kuja kuangalia charts. Sasa kabla hujaangalia charts, unatakiwa usome white paper ya project husika. Ukisoma white paper project husika itakupa information ya kujua baadhi ya vitu ikiwemo kujua project inaenda kutatua tatizo gani katika jamii au katika community. Itaenda kusaidia kujua kwamba mradi unatatua tatizo gani katika jamii. So the bigger the problem ambayo project inaenda kutatua, the higher the chances of making profit. Kwa kama problem ni kubwa na chance ya kumake profit inakuwa pia ni kubwa. Kitu kingine itaweza kuwa pale kwenye white paper itaenda kusaidia kujua technology wanayotumia ni unique, iko tofauti, sio kwamba wana copy technology ambayo tayari ina exist wanaenda kuiclaim kwamba ni kwao. Kwa mfano sasa hivi project nyingi ambazo zinahusisha AI zinaenda kuwa successful kwa sababu AI sasa hivi ni useful, na jinsi gani inavyorahisisha maisha. So crypto project kwa sasa nyingi ambazo zina elements za AI ndani yake zimekuwa successful. Tumeona Sui, tumeona na nyingine. Kitu kingine, taarifa nyingine ya muhimu ambayo unaweza ukaipata pale kwenye white paper ni kujua timu yao inaundwa na kina nani. Hii timu ambao wameanzisha CEO kwenye hiyo timu inaundwa na watu gani? Kwa ukiona watu ambao wako na elements za au walishawahi kutengeneza project zingine zikawa successful au ni watu wako katika tech industry for some period of time, most of the time chance ni kubwa kwamba project inaweza ikawa successful. Hizi ni information ambazo unaweza ukaenda kuzipata kwenye white paper husika ya project husika. Kitu cha pili ambacho unatakiwa ukifanye ukijue kabla hujaenda kwenye charts, unatakiwa ujue presence ya hiyo project kwenye social media. Presence ya social media ya specific project inasaidia wewe kujua kwamba project itakuwa na idadi gani ya wafuasi. So wafuasi zinamaanisha watu. Kwa hiyo project inapokuwa na watu wengi, hawa watu ndio wako na potential kwamba watakuja watainunua. Project ikinunuliwa kwa wingi, demand inaongezeka na value ya specific project inakuwa kubwa. Kwa hiyo kwa mfano tukiangalia Pi, napenda kuzungumzia Pi kwa sababu imejijenga kwa muda mrefu kwa sasa. Pi ina watu wengi sana duniani. Asia, nchi nyingi za Asia zimesha adopt na zinasubiria tu hiyo listed kwenye major exchange, though ishakuwa listed katika baadhi ya exchange, lakini watu, idadi inavyozidi kuwa kubwa ya watu na value ya specific project inakuwa ni kubwa. Kitu kingine ambacho unatakiwa ukiangalia hapa katika presence ya specific project katika mitandao ni je, kampuni ina partnership na hii project ina partnership na makampuni. Partnership na makampuni ni kwamba makampuni yanakuwa na potential ya kuinvest kiasi kikubwa cha pesa katika hiyo crypto project. Makampuni yakiinvest, value itaongezeka, thamani yake inaongezeka. Unajua watu wanaomiliki makampuni kwa kawaida wanafanya strong analysis, hawezi wakainvest pesa zao katika kitu ambacho kinaweza kusababisha wao kupoteza fedha zao. Kitu cha tatu, kabla hujaenda kwenye charts, tukiangalia takwimu na listing. Je, hii project ishakuwa listed? Kama ni bado, wana mpango wa kuilist kwenye exchange gani? Wakilist maana yake ni kwamba upatikanaji wa hii project umekuwa simplified. Itakuwa listed. Nikisema exchange ambazo crypto project zinakuwa listed kama Bybit, Binance, Getbit na zingine nyingi, OKX hizo, kwamba ikishakuwa listed hapo means availability ya specific project hii inakuwa ni present, investors wanaweza wakaenda hapo wakapurchase. Okay, hivyo ni vitu vingine. Sasa ukishajiridhisha na hivi, unaweza ukahamia kwenye chart. Alright guys, so utaenda kwenye CoinMarketCap, utaclick kama hivyo. So hapa tunaangalia chart, lakini kwenye CoinMarketCap wanakuwa kuna indicator ambazo ziko simplify. Kwa kuna namna ya kuziangalia. Mfano hapa utakuja kwenye altcoin season index kwanza, utaanza nayo, utaiclick. Tukienda tukiangalia tunaona kwamba scale imelala kwenye upande wa Bitcoin side. Hii scale ikilala kwenye Bitcoin side ikiwa inamaanisha kwamba hii ni season ya Bitcoin kuperform. Hata kuna indicator ambayo ukiangalia utaona kwamba performance ya Bitcoin katika market kwa sasa ni over 50%. Kwa ni season ya Bitcoin. Sio wakati mzuri sana wa kuanza kuinvest au kuanza kupurchase altcoins zingine. So the same time kuna wakati ukija utakuta ikiwa ni season ya altcoin, scale italean upande wa blue hapa, utaona kwamba ni season ya altcoin, watu wengi wanabuy altcoin, hata kuna chance kubwa na ukiinvest kiasi chako cha pesa kwenye altcoin, kuna chance ya kumake certain profit. For example, ukija ukiangalia hapa chini, check top 100 performance for the past siku 90 zilizopita, tunaona kuna coin hapa ina performance ya asilimia 6,000, 6,000 na zaidi ya 6,000, ikiwa na maana kwamba kwa mtu ambaye aliinvest 100,000 hapa angekuwa ametengeneza milioni 6, zaidi ya milioni 6 katika hii specific coin hapa. Tunaiona specific coin hapa. Na sio hiyo tu, kuna zingine. Kwa mfano inayofuata hapa imeperform for the past 90 days, imeperform kwa asilimia zaidi ya 500. Hizi hapa zote unaona eh? Hizi zimeperform. So you need to know this kind of things ili uweze kuspot opportunity mapema kabla haijapump. Ukiachilia mbali kucheki season, kuna indicator nyingine utaiangalia hapa juu, utaangalia fear and greed index. Unaona? Scale ikiwa imelean upande wa blue, ujue ecosystem ya cryptocurrency iko too greedy, kila mtu anabuy, kila mtu anabuy regardless ya price ambayo iko katika market wakati huo. So the right moment ya kubuy, subiria scale ilale upande ambao uko red. Ikiwa red itakuonyesha hapa ni fear. Market ikiwa red ndio hiyo inamaanisha ni opportunity. The right time kupurchase crypto ambayo wewe umeamua kudecide unataka kupurchase. Kwa hiyo utaangalia fear and greed index. Ehe. So kipengele kingine kabla ya move, kuna indicator nyingine ambayo inapatikana kwenye market cycle. Uta click market cycle hapo, utaangalia Bitcoin rainbow chart. Unaona Bitcoin rainbow chart iko hapa, uta click itafunguka. So hii indicator kuna kitu kimoja ambacho inasaidia kuonyesha. You see, rainbow inakuwaga na colors mbalimbali. Kwa hiyo hapa chart ikiwa imepanda kwenye red side au ikiwa peak, inamaanisha kwamba investors na community nzima au wadau wa cryptocurrency wamebuy sana, maanisha kwamba ni bull run, the bull run cycle iko to the peak. Ikiwa kwenye peak, maana yake kwamba anytime watu wataanza kusell, watu wakianza kusell bei ya Bitcoin ita drop. So hii inazingatia zaidi Bitcoin, lakini altcoin huwa zina the way zinavyo perform huwa zina depend on Bitcoin inafanyaje. Performance ya Bitcoin huwa ina mchango fulani pia kwenye performance ya altcoin zingine. Bitcoin ikiperform zaidi na altcoins zina follow. Hii inamaanisha kwamba watu ambao wameinvest kwenye Bitcoin wanachukua profits, maana yake watasell ikiwa kwenye peak. Unaona hizi peak, kila ilivyofika kwenye peak ile drop. Kwa profits ambazo zinatoka kwenye good performance ya Bitcoin zinakuwa reinvested kwenye altcoin zingine. So ukispot hii opportunity ukaona kwenye rainbow chart iko juu, basi wewe usihesitate, hakuna usio na wasiwasi, nunua, purchase hizo altcoin yako ambayo ushaifanyia utafiti ukaona inafaa kwa wakati huo. So kwa leo tuzungumzie hizo tatu. Kwenye video hii hapo kwenye description nimeambatanisha referral link yangu ya Bitget, kama in case unataka platform nzuri ambayo utaitumia kununua hizi altcoin mapema kabla hazijawa listed kwenye major exchanges. Utafollow hiyo referral link, utafungua account yako katika Bitget, utaweza ukaendelea kupurchase altcoin ambazo wewe utakuwa ushazifanyia utafiti wako mdogo na kuridhishwa nazo. Asanteni, usisahau ku like, subscribe na kushare content katika channel hii. Ciao.